Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Septemba 30, 2024, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imewakumbusha wananchi kuchagua viongozi bora wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. TAKUKURU ilifanya hivyo ilipokutana na baadhi ya wananchi katika ukumbi wa Gandhi uliopo Nyamagana jijini Mwanza.
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi ni wadau muhimu na sisi ni wananchi ambao tumesema katika vikao hivi tutumie fursa hii kuwakumbusha madhara ya rushwa ni makubwa, ambayo yanaweza kapelekea kupata viongozi wasiofaa, viongozi ambao inawezekana wakawa wamechaguliwa katika misingi ya rushwa. Tunategemea nini? Tutapata maendeleo endelevu? Lakini huduma je, zitatolewa katika utaratibu gani? Kwa hiyo ikifika wakati tukajiandikishe, lakini pia tupige kura, lakini tupige kura katika misingi ambayo haitashirikisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa pamoja tusikubali kushiriki vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, kwa sababu madhara yake ni makubwa, kwa sababu tunachokitegemea tupate viongozi bora na sio bora viongozi.
Je, wananchi hao walikuwa na maoni gani kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kwenye mchakato wa uchaguzi?
Ili tuweze kupata viongozi wazuri. Viongozi wazuri ni wale ambao hawatokani na rushwa. Kwa hiyo niwasihi wananchi wenzangu kwamba tunapoenda kuchagua, tunaposhiriki katika uchaguzi, basi tuchague wale viongozi ambao tunaona wana uwezo wa kuwasaidia wananchi, wana uwezo wa kupambana dhidi ya maendeleo katika familia zetu, lakini pia katika maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Kila mtu ana haki ya kugombea, kila mtu ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua. Kwa hiyo tujipange vizuri, yeyote mwenye sifa ajitokeze ili taratibu za vikao zifanyike na tupate kiongozi bora. Na ili kupata kiongozi bora anatakiwa mtu achaguliwe bila kushawishi rushwa au kitu chochote ambacho kinaweza kuleta athari kwenye uchaguzi.
Sisi kama vijana wa wilaya ya Nyamagana tumejipanga kwanza kabisa kudumisha amani katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi unaofuata wa serikali kuu, hasa kwa kupata viongozi ambao ni bora kwa njia ya haki ambayo si kwa njia ya rushwa.
Tusikubali kuchagua viongozi wanaotembeza rushwa ili achaguliwe. Tunatakiwa tuwe makini sana hao watu, kwa sababu huwezi kutoa pesa yake ili umchague ukategemea wewe atakuongoza unavyotaka wewe, haiwezekani.
Wananchi hao wana wito gani kuhusu mapambano dhidi ya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Tuchague viongozi bora ambao wanaweza kutumikia wananchi vizuri na tuombe kura kistaarabu na watu watuchague kistaarabu kwa sifa ambazo kiongozi anazo. Tusijiingize kwenye mambo yote ya utoaji, upokeaji wa rushwa kwa sababu itaharibu dhana nzima ya uchaguzi.
Kiongozi anapompata kwa njia ya rushwa, lazima kwa namna yoyote atakapoingia, cha kwanza atahitaji kurudisha hela yake ambayo ameitumia. Kwa hiyo sasa, kupitia hilo hapo tumeshajifunza na tutahitaji kupata viongozi bora ambao tutawapata bila kutumia rushwa.
Tusipoteze haki yetu ya msingi, lakini tuhakikishe tunaepuka vitendo vya rushwa. Kiongozi ambaye anatoa rushwa ili tumchague, tumkatae.
Tushirikiane kwa pamoja, tuungane mkono na serikali, tuweze kuchagua viongozi wale ambao watakuwa ni wanatutumikia sisi wananchi, lakini pia watakuwa kwa kinyume na masuala mazima ya rushwa. Rushwa ni adui wake, hivyo ni lazima tumtokomeze.
Kwa hiyo tunataka kiongozi ambaye hatoi rushwa kwa mtu yoyote, ambaye tutampata kwa muda wowote, kwa muda sahihi. Kwa hiyo kiongozi wa rushwa sisi kwa kweli hatuwezi kumhitaji, wala hatuwezi kumchagua.
Idrisa Kisaka ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza. Hapa anaeleza mikakati ya TAKUKURU Mwanza ya kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.
Sisi katika mkoa wa Mwanza tumejipanga kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi ili mwisho wa siku tupate viongozi bora. Hapa ninapozungumza, maafisa wetu wako katika kata mbalimbali wanatoa elimu hii ya rushwa na madhara yake katika uchaguzi, lakini na kuhamasisha wananchi vile vile washirikiane na serikali na TAKUKURU katika kupambana na rushwa kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi. Wito wetu sisi kama mkoa wa Mwanza, kwanza wapinge vitendo vya rushwa hivi, wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Pili, tunawasihi pale ambapo wanaona kuna vitendo vya rushwa vinaendelea katika maeneo yao, wasisite kutoa taarifa katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza, ili sisi kama TAKUKURU wenye dhima ya kuzuia na kupambana na rushwa tuweze kuchukua hatua zinazostahiki ili kutokomeza vitendo hivi vya rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification Ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.